One love, California, King Yellowman is here.
Yellowman kama ambavyo nimekuambia awali ni msanii wa reggae wa Jamaica na dance hall DJ, pia anajulikana pia kama King Yellowman. Ni King Yellowman. Alikuwa maarufu nchini Jamaica miaka ya 1980, akija kujulikana zaidi na safu ya single ambazo zilianzisha sifa zake kuwa kubwa zaidi nchini Jamaica. Winston Foster aliachwa na wazazi wake na alikulia katika nyumba ya watoto kule Mansfield na kituo cha watoto yatima cha Katoliki cha Alpha Boys huko Kingston, na hii kwa siku nyingine ni kule kule Jamaica. Aliachwa kwa sababu nyingi sana, lakini sababu kubwa ilikuwa ni kuwa na ualbinism, yani kuwa na ualbino, kwa maana nyingine ulemavu wa ngozi ambao kwa kawaida haikubaliki kwa jamii yao huko nchini Jamaica. Na jamii nyingi sana, nafikiri hata hapa Tanzania zipo jamii nyingi za Kiafrika pia zikiwa haziamini katika watu ambao wana ulemavu wa ngozi maarufu kama maalbino ama watu wenye albinism. Shule ya wavulana ya Alpha ilijulikana kwa wanachuo wake wa muziki mwishoni mwa miaka 1970. Yellowman alipata umakini mkubwa alipomaliza wa pili katika mashindano ya Test Talent ya mwaka 1978. Kama DJs wengi wa Jamaica, aliboresha talanta zake kwa kucheza mara kwa mara kwenye densi za nje za mfumo wa sauti maarufu kama Access International. Yellowman alifanikiwa kama msanii kwa kurekodi akifanya kazi na mtayarishaji Henry Lawes maarufu kama Junjo mnamo mwaka 1981. Baada ya kujulikana sana kote nchini Jamaica, Yellowman alikuwa msanii wa kwanza wa dance hall kusainiwa kwa lebo kuu ya Amerika ambayo inafahamika kama Columbia Records. Kutolewa kwake kwa kwanza kwa albamu ilikuwa ni mnamo mwaka 1980, iliitwa Master Yellowman, ikifuatiwa na Zungu.
Zungu, zungu, zeng. Nobody move, nobody get hurt. No more war. Tired of the fighting war.
Hey, hili jina kidogo lina kama refu hivi kama ile mazingzong ya hapa na pale, lakini linafahamika kama Zungu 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 Zeng mnamo mwaka 1983. Kupata mafanikio ya papo hapo, Yellowman alionekana katika Volcano ya Dance Hall Hill Power ya mwaka 1983 ambayo ilishirikisha wanamuziki wengine wakubwa wa dance kama vile Massive Dread, Jose Wallace, Buju Banton na Enk Emaus ambao wote walikuwamo katika hiyo album. Yellowman alitangaza "I never know why they call it slackness", yaani akimaanisha sijajua kwa nini wanaita uvivu, yani kwa maana ile ya uvivu. Ninazungumza ni kweli eh? Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo kama vile alikuwa havielewi. Alifanikiwa mnamo mwaka 1987 na toleo la Blueberry Hill ambayo ilishika chati kwa wiki kadhaa huko Jamaica. Yellowman alikuwa amekutana na Fast kwa maana Fat Domino, so Fast ni Fat Domino, ambapo alicheza kwenye kisiwa hicho mapema katika muongo huo, na Domino alikuwa amempa nakala yake ya toleo ambalo lilikuwa ni la kwake. Katikati ya miaka 1990 hapa katika kuendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya, Yellowman alitoa nyenzo za kufahamu kijamii. Aliongezeka kwa umaarufu wa kimataifa pamoja na waimbaji kama Buju Banton. Yellowman alikuwa DJ maarufu kisiwa hicho. Katikati ama katika miaka ya 1980 Yellowman alikuwa na single zaidi ya 40. Imagine tayari alikuwa ameshatoa single zaidi ya 40 na alitoa hadi album 5 kwa mwaka. Baadhi ya albamu zake ambazo alizitoa pia ni pamoja na New York ya 2003, Round 1 ya 2005 na No More War ya 2019. Yellowman pia alikuwa msanii maarufu wa sauti kwenye wimbo wa Run DMC Root Rap Reggae. Yellowman aliendeleza kutumbuiza kimataifa na bendi yake ya Sagittarius na amesafiri kupitia maeneo kama vile Nigeria huku barani Afrika ambapo anahifadhi wafuasi na pia Uhispania, Peru, Sweden, Italy, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, hata Kenya amewahi kufika pia Amerika na Canada. Aliangazia pia kwenye albamu ya OPM ya mwaka 2004 kwa maana For the Masses au For the Masses kwa maana ili kwa umma. Na mwaka 2008 alitangazwa kuwa atapewa agizo la utofautishaji, yani afisa hatari na serikali ya Jamaica. Mnamo mwaka 1982 Yellowman aligunduliwa na saratani ya ngozi. Kumbuka ni mtu ambaye ana ulemavu wa ngozi na mwaka 1982 aligundulika akiwa na tatizo la saratani ya ngozi. Baada ya upasuaji kadhaa, Yellowman aliweza kuendelea na kazi yake. Saratani iliingia kwenye msamaha dhahiri wakati huo.
Mnamo mwaka 1986 iligundulika kuwa saratani ilikuwa imeenea kwenye taya yake. Yellowman alifanyiwa upasuaji mwingine wa taya uvamizi sasa ili kuondoa uvimbe mbaya ambao ulisababishwa na saratani. Upasuaji huo uliumbua kabisa uso wa Yellowman, kwani sehemu kubwa ya upande wa kushoto wa taya lake la chini ilibidi iondolewe ili kuondoa uvimbe. Nikufahamishe tu kuwa Zungu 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 Zeng, wimbo ambao aliufanya Yellowman, pia msanii wa dancehall Beenie Man aliuimba upya na kutolewa Julai 3 mwaka 2020. Yellowman alisema juu ya kuachiliwa, natamani mtu mwingine angefanya zungu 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 zeng, kwa maana zungu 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 zeng, labda Shaggy au Shampoo. Ndio alifikiri hawa watu ndio wangeweza kufanya. Nyimbo ya sauti ya zungu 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 zeng pia imechukuliwa sana katika nyimbo mbalimbali za reggae na hip hop ulimwenguni. Kumbuka tulikuwa tunamzungumzia Yellowman ambaye kwa jina la kuzaliwa ama jina la ubatizo anafahamika kama Winston Foster. Kwa ufupi, amefanya makubwa sana, hajakumbwa ama kuwa dhoofu kulingana na kuwa mlemavu wa ngozi. Alifanya makubwa zaidi katika muziki wa reggae. Hakika ameacha alama. Huyu alikuwa ni Yellowman.
And remember, tomorrow, the 10th, Monday, we have the Hot Monk, Tobasco. What?
Sebastopol.
Tobasco.